Mwongozo huu umelenga zaidi katika kutoa maelekezo stahiki namna ambavyo vituo vya afya nikiwa na maana ya kwamba tunazungumzia hapa zahanati, tunazungumzia hapa vituo vya afya katika ngazi ya kata, tunazungumzia hapa vituo vya afya katika maana hospitali zetu katika wilaya na kadhalika katika hospitali zingine kuu, ili maelekezo haya sasa yaweze kutumika katika swala zima la upangaji wa mipango, lakini pia uandaaji wa bajeti stahiki zitakazotumika katika usimamizi wa usafi wa mazingira katika jamii zetu. Lakini vile vile mwongozo huu umelenga katika kuhakikisha kwamba unatoa maelekezo stahiki ya wadau wote wanaojihusisha na masuala ya usafi wa mazingira na mwili kwa maana ya WASH au kwa maana ya hygiene na masuala mazima ya sanitation. Kwa hiyo kimsingi mwongozo huu unatuweka pamoja, tuwe tuna namna moja ya kufanya mambo ili tusiwe tunagongana kwamba hao wanafanya hivi. Kwa mfano sekta binafsi wawe wanafanya vile vile ambavyo taasisi pia za kiserikali zinafanya, lakini pia wadau wa maendeleo watakuwa wakifanya. Kwa hiyo mwongozo huu sasa unaendana sambamba kabisa na jitihada za serikali na wadau kuhakikisha kwamba jamii zote za Watanzania kule vijijini na hata mijini zinabakia kuwa safi, zinabakia kujali ubora wa usafi, kutumia maji yaliyo safi na salama, lakini vile vile kuishi katika mazingira yaliyokuwa safi na bora kwa maisha ya binadamu.
Mwongozo huu kwa sababu sasa unatuwezesha sasa kuwa na standard, unatuwezesha kuwa na vigezo vinavyofanana katika kupima, inamaanisha utatuelekeza kwenye kuwa sasa na viashiria vinavyofanana na tutakuwa na takwimu sahihi. Kadri mwaka unavyokwenda tutakuwa tunapima matokeo na kuhakikisha kwamba wote tunazungumza lugha moja katika hali halisi ya upatikanaji wa maji na usafi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Lakini kikubwa ambacho tunakizungumza hapa sisi ni kwamba ili tuweze kufikia malengo hayo ni lazima huduma hizi, utoaji na kuhakikisha kwamba hizi huduma zinapatikana ziwe katika uratibu ambao unafanyika mara kwa mara. Na wizara tunaiomba yenyewe kwamba ndio itufanyie huo uratibu, ituweke pamoja wadau, tutengeneze mpango ambao kila mwaka tutakuwa tunakaa tunautathmini na kuona kwamba tumefikia maendeleo kiasi gani, tuna changamoto za kiasi gani na namna gani wote kwa pamoja tunazitatua hizo changamoto. Lakini tuwe na mfumo wa ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba takwimu zetu tunazipitia mara kwa mara na tunahakikisha kwamba ni zile ambazo kila mmoja anaziamini na kila mmoja anaweza kuzitumia na kila mmoja anaweza kuzizungumza kwa ujasiri na kwa ufanisi zaidi.
Katika mwongozo huu umejaribu kuelekeza sasa kwa watu wenye ulemavu vyoo gani ambavyo vinatakiwa vijengwe, au kwa vituo vya afya vilivyoko katika maeneo ya vijijini na ambapo labda kuna shida ya maji, ni aina gani ya vyoo viweze kutumika. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kiko katika huo mwongozo wa usafi wa mazingira. Kesho tarehe 6 mwezi wa 12 2017 tutakuwa na ziara ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya kuelekea wilaya ya Chamwino, kijiji cha Humekwa. Kule tunachoenda kukiona ni kazi ambazo jamii inazifanya kuhusiana na usafi wa mazingira. Hii kampeni ambayo tunaizungumza, wengi nafikiri mnaijua kwenye makaratasi au kwa kuisikia tu, lakini kesho utapata fursa sasa ya kwenda kuona hali halisi kwamba tunaposema kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira ambayo inalenga kuhamasisha jamii kujenga na kutumia vyoo bora katika ngazi ya kaya, katika taasisi na maeneo mengineyo. Tutaenda kujionea kesho kwenye kijiji hicho cha Humekwa. Na kupitia kampeni hii mkazo tunauweka ni kwamba kila kaya iwe na choo, kwa sababu tumejiwekea malengo ya kitaifa kwamba ifikapo Julai au Juni 2021 asiwepo au isiwepo kaya yoyote hapa nchini ambayo haina vyoo. Kwa sasa tuna asilimia 6.5 ya kaya nchini ambazo hazina vyoo kabisa. Kwa hiyo tumejiwekea hilo lengo kwamba tuanze kuondokana na hii tatizo ya kujisaidia ovyo, watu kukosa vyoo, alafu tutakwenda hatua ya pili 2025 kwamba kaya zote ziwe na vyoo bora.